Na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2022/23 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu 8 ya wizara pamoja na fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2021/22 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 22/23. Kipekee napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini kuongoza Wizara ya Fedha na Mipango. Napenda kumhakikishia kwa mara nyingine kuwa nitaendelea kutumikia dhamana aliyonipa kwa bidii, weledi na uadilifu mkubwa. Ni dhahiri kwamba katika kipindi cha takribani mwaka mmoja na miezi mitatu ya uongozi wake, nchi yetu imepata mafanikio mengi ambayo kila mmoja wetu anapaswa kujivunia. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, hekima, busara katika kuliongoza taifa letu kwa bidii. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kwa kukushukuru wewe binafsi pamoja na Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuchaguliwa kwa kishindo na waheshimiwa wabunge kuliongoza bunge letu tukufu. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa kwake na Mheshimiwa Rais kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, pamoja na makamu wake Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, kwa maoni na ushauri wao mzuri katika kuboresha utendaji wa wizara pamoja na maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka 2022/2023. Pamoja na pongezi hizo, natoa pole kwa bunge lako tukufu kwa kuondokewa na Mheshimiwa Irene Ndyamukama, mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, ambaye ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze katika hoja yangu inayohusu utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 21/22, maeneo ya vipaumbele pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 22/23. Aidha, taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti imezingatia majukumu ya wizara na vipaumbele vya mwaka 2021 na 22 kama ilivyoainishwa katika aya ya 7 na ya 11 ya kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 wizara imefanikiwa kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 689.5 sawa na asilimia 74.9 ya makadirio ya kukusanya shilingi bilioni 920.38. Aidha, katika kipindi hicho mafungu ya wizara pamoja na fungu 45, yaani Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, yametumia jumla ya shilingi trilioni 9.64 sawa na asilimia 72.6 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 9.04 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 597.55 ni matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa fedha zilizotumika kwa kila fungu umeainishwa katika kitabu cha hotuba kiambatanisho namba 1 hadi namba 3. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kipindi cha Julai 2021 hadi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kusimamia sera za uchumi jumla, kuweka malengo na shabaha kama msingi na kanuni wa kutunga sera na mwelekeo wa kujenga uchumi jumuishi, himilivu na endelevu. Ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Ongezeko la ukuaji limetokana na jitihada zilizochukuliwa na wizara chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya kuathirika na Uviko 19.
Miongoni mwa hatua mahususi zilizochukuliwa na wizara ni kuwezesha upatikanaji wa mikopo usio na masharti kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF wa shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa kinara wa mazungumzo hayo. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.7 mwaka 2021 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.3 kwa mwaka 2020. Aidha, katika kipindi kama hicho Julai 2021 hadi Aprili 2022 mfumuko wa bei ulikuwa wa wastani wa asilimia 3.9 ikilinganishwa na asilimia 3.3 katika kipindi kama hicho 2021. Ongezeko la mfumuko wa bei lilitokana na ongezeko la gharama za uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma, hususan bidhaa za petroli, mafuta ya kula, mbolea, chuma na malighafi za viwandani katika soko la dunia. Pamoja na ongezeko hilo, kiwango hicho bado kipo ndani ya matarajio ya wigo wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho ni asilimia 3.0 hadi asilimia 5.0 na lengo la nchi za Jumuiya ya Afrika ya SADC ambayo ni asilimia 8.0. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 wastani wa fedha taslimu uliongezeka kwa asilimia 13.8 ikilinganishwa na asilimia 2.7 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Ujazo wa fedha kwa tafasiri pana, yani M3, ulikuwa kwa wastani wa asilimia 13.1 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Na ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 8.4 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.3 kwa mwaka 2021. Aidha, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Kimarekani bilioni 5.46, kiasi ambacho kinatosheleza uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 4.8 ikilinganishwa na lengo la miezi 4.0 na isiyopungua miezi 4.5 kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kuhusu mipango ya maendeleo ya taifa, hadi Aprili 2022 katika usimamizi wa mipango ya maendeleo ya taifa, wizara imefanikiwa kutekeleza yafuatayo: kukamilisha maandalizi ya nyaraka za mapitio ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, kufanya uchambuzi wa maombi ya fedha kwa miradi ya kimkakati 38 kutoka halmashauri 28 yenye thamani ya shilingi bilioni 288.06, ambapo wizara iliridhia maombi ya shilingi bilioni 201.80 yaliyokidhi vigezo. Kukamilisha na kusambaza mwongozo wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi na programu mbalimbali za maendeleo. Na mafanikio mengine ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya ujenzi wa madarasa 15,000 na mabweni 50 yaliyojengwa chini ya mpango wa maendeleo ustawi wa taifa pamoja na mapambano ya athari za kiuchumi na kijamii Uviko 19. Mengine ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miradi 173 ya maendeleo katika sekta za kilimo, viwanda, utawala bora, ujenzi, uchukuzi, maji, elimu, afya, biashara na mifugo katika mikoa ya Tabora, Kigoma, Geita, Kagera, Mara pamoja na Simiyu. Kwa upande wa mapato, Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 ukusanyaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi ikijumuisha mapato ya mamlaka za serikali za mitaa umefikia shilingi trilioni 19.99 sawa na asilimia 93.3 ya makadirio ya kukusanya shilingi trilioni 21.42 katika kipindi kama hicho. Kati ya kiasi hicho, mapato ya kodi yamefikia shilingi trilioni 17.20 sawa na asilimia 94.5 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 18.2. Mapato yasiyo ya kodi yamefikia shilingi trilioni 2.03 sawa na asilimia 81.2 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.5, na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yamefikia shilingi bilioni 759.0 ikiwa ni asilimia 104.8 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 724.1 katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 wizara imeratibu upatikanaji wa mikopo ya jumla ya shilingi trilioni 4.12 kutoka katika soko la fedha la ndani ili kuziba nakisi ya bajeti.
Aidha, wizara imefanikisha upatikanaji wa mkopo wa jumla ya shilingi trilioni 1.81 kutoka vyanzo vya nje vyenye masharti ya kibiashara kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Vilevile shilingi trilioni 3.93 zimepokelewa kutoka kwa washirika wa maendeleo, sawa na asilimia 106.1 ya makadirio ya kupokea shilingi trilioni 3.70 katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi hadi Aprili 2022 jumla ya shilingi trilioni 29.40 zimetolewa kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mpango pamoja na bajeti ya serikali. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 10.61 zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi trilioni 7.27 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali, shilingi trilioni 6.73 kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 4.79 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Katika kipindi hicho wizara imefanya uhakiki wa taarifa mbalimbali za malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma 76,404. Aidha, baada ya uhakiki kukamilika, jumla ya shilingi bilioni 124.32 zimelipwa kwa watumishi 74,670 ambapo watumishi wao haujakoma, na shilingi bilioni 5.98 zimetumika kulipa watumishi 1734 ambao wamestaafu. Vile vile madeni ya jumla ya shilingi bilioni 772.87 yalihakikiwa na kulipwa. Kati ya kiasi hicho, madai ya makandarasi ni shilingi bilioni 4.24 na wazabuni shilingi bilioni 81.67, watumishi shilingi bilioni 25.71 na watoa huduma shilingi bilioni 52.74 na madeni mengineyo shilingi bilioni 608.51. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usimamizi wa mifumo hadi Aprili 2022 wizara imefanikiwa kuhuisha na kuungamanisha mifumo na ulipaji wa serikali na mifumo ya hazina pamoja na mafanikio mengine yaliyopatikana. Pamoja na haya mafanikio mengine yaliyopatikana ni kufungamanisha mfumo wa GAMIS pamoja na GEPG na kuunganisha watoa huduma za malipo 853, benki 28 na mitandao 7 ya simu katika mfumo wa GEPG. Aidha, wizara imefanya ukaguzi wa mali za serikali katika vituo 126 na kufanya uhakiki maalum wa mali na madeni ya hospitali ya Dar Group ili kurejesha hospitali hiyo serikalini. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia ofisi ya msajili wa hazina imeboresha mifumo wa taarifa za fedha wa ofisi ya msajili wa hazina ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa za kifedha za makampuni tanzu na kurahisisha usimamizi wake. Aidha, mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji na usimamizi wa kampuni tanzu na taasisi za mashirika ya umma umekamilika na kuanza kutumika. Vile vile ufuatiliaji na tathmini umefanyika katika mashirika 98 yaliyobinafsishwa ikijumuisha hoteli 10, kampuni 31, mashamba 15, viwanda 42. Na matokeo ya ufuatiliaji huo yamebaini kiwango kidogo cha uzalishaji wa zao la mkonge katika baadhi ya mashamba na kutoendelezwa na mengine kutelekezwa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usimamizi wa fedha wa sekta ya fedha, wizara imefanikiwa kuhuisha rasimu ya sera ya taifa ya bima, kuzindua mpango wa kutoa elimu ya fedha kwa umma wa mwaka 2020 2021 hadi 2024 2025 pamoja na nyenzo ya kufundishia, kuandaa rasimu ya sera ya maendeleo ya sekta ya benki na mkakati wake, kuandaa mkakati wa upatikanaji wa fedha za wajasiriamali wadogo na wakati, na kuzindua mkakati wa ugharamiaji wa miradi ya maendeleo kwa njia mbadala, yani alternative project financing strategy. Maandalizi ya sensa watu na makazi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara iliahidi kuendelea na zoezi la kutenga maeneo ya kuhesabia watu wa sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 2022. Hadi Aprili 2022 vitongoji vyote 64,318 na mitaa 4,670 Tanzania bara imetengwa ikiwa ni ufanisi wa 100%. Aidha, jumla ya maeneo ya kuhesabia watu 4,313 kutoka katika shehia zote 388 yametengwa kwa upande wa Tanzania Zanzibar, sawa na 100% ya lengo.
Kazi nyingine zilizokamilika ni kuandaa madodoso ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi, miongozo ya fomu za kudhibiti ubora, kuandaa mfumo wa ufuatiliaji, kufanya sensa ya majaribio Agosti 2021 katika mikoa 18 ya Tanzania bara na Zanzibar, na kuendelea na taratibu za ununuzi wa vifaa vya sensa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, hadi Aprili 2022 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanikiwa kufanya ukaguzi wa wizara, idara zinazojitegemea 66, wakala 31, hospitali za rufaa na maalum 33, mfuko maalum wa serikali 17, mamlaka za maji daraja C pamoja na mabonde ya maji 29, taasisi za serikali 64, balozi 43, mikoa 26, mamlaka 185, serikali za mitaa 95, ukaguzi wa vyama vya siasa 19 kiwepo Chama cha Mapinduzi vyenye usajili wa kudumu. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanikiwa kufanya ukaguzi 12 za ufanisi na 8 za kiufundi. Vile vile jumla ya ukaguzi maalum 56 zimefanyika ambapo 37 ni kwenye mamlaka za serikali za mitaa, 12 za serikali kuu, 6 za mashirika ya umma na 1 kwenye mfumo wa TEHAMA. Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zake yanapatikana katika kitabu cha hotuba ukurasa wa 6 hadi 33. Na Mheshimiwa Spika, naomba hotuba yangu yote kwenye kitabu iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Kwa upande wa changamoto, Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa majukumu ya wizara hii yalikumbwa na changamoto zifuatazo: kuvurugika kwa mfumo wa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia kutokana na athari za Uviko 19 na vita baina ya Urusi na Ukraine ilikuwa moja ya changamoto kubwa ambayo imesababisha ongezeko la mfumuko wa bei katika soko la ndani pamoja na kasi ndogo ya ukuaji wa pato la taifa. Changamoto nyingine ilikuwa kusitishwa kwa baadhi ya mikataba ya ununuzi na ugavi na vitendea kazi hususan magari kutokana na athari za Uviko 19. Changamoto nyingine ilikuwa kasi kubwa ya mabadiliko ya kiteknolojia ya habari na mawasiliano ikilinganishwa na uwezo wa ndani wa kuimarisha na kujenga mifumo ya TEHAMA pamoja na mifumo ya kielektroniki na usimamizi wa fedha. Na changamoto nyingine ilikuwa kuongezeka kwa gharama za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ununuzi wa vitendea kazi kutokana na athari za mfumuko wa bei vilivyoathiri mwelekeo wa bajeti iliyokuwa imeidhinishwa na Bunge. Namna ya kukabiliana na changamoto hizo, Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuchukua hatua za kisera hususan kutoa ruzuku kwa bidhaa za petroli ili kupunguza kasi ya ongezeko ya mfumuko wa bei na gharama za maisha, kuhamasisha uzalishaji na matumizi ya baadhi ya mazao kama njia mbadala kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje hususan ngano, mafuta ya kula ili kudhibiti mfumuko wa bei. Na hatua nyingine ni kuongeza uwekezaji katika ujuzi na utafiti wa masuala ya TEHAMA na mifumo ya kielektroniki ili kupunguza athari za utegemezi wa mifumo ya kutoka nje na kutoa kipaumbele kwa majukumu na kazi zenye maslahi mapana kwa taifa hususan miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara ya Fedha na Mipango kupitia mafungu yake 8 inatarajia kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia malengo, shabaha na vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa matumizi wa muda wa kati wa kila fungu na taasisi zake. Aidha, malengo, shabaha na vipaumbele vya mpango na bajeti ya mwaka 2022/2023 vimeibuliwa kutoka kwenye mpango mkakati wa Wizara 2021/22 hadi 2025/26, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22, 2025 2026 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo nimetoka kuielezea. Vipaumbele vya matumizi ni kama ifuatavyo. Kwanza, kukusanya, kutafuta na kudhibiti mapato na matumizi ya serikali; kuhudumia kwa wakati deni la serikali pindi linapoiva; kufanya tathmini ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ikiwa ni maandalizi mahususi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo ya 2050. Kufanya tathmini ya mfumo na muundo wa ufuatiliaji wa tathmini na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuwezesha kutungwa kwa sera ya taifa ya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo, kurejesha bahati nasibu ya taifa, kufanya tafiti katika sekta ya uzalishaji ili kuibua fursa ya uwekezaji, uwezeshaji na vyanzo vya mapato ya serikali katika muda mfupi, kati na muda mrefu, kuendelea na utekelezaji wa maagizo ya serikali kutafasiri sheria za wizara na taasisi zake kwa lugha ya Kiswahili, kuuisha mwongozo wa taifa wa usimamizi wa viashiria hatarishi. Mheshimiwa Spika, kati ya vipaumbele kwenye matumizi, mojawapo ni kuimarisha mifumo ya usimamizi wa fedha za umma kupitia programu ya maboresho ya usimamizi wa fedha za umma awamu ya 6, kuandaa na kujenga ghala la takwimu, kuratibu na kusimamia zoezi la sensa ya watu na makazi, kuwezesha taasisi na wizara hususan taasisi za mafunzo na elimu ya juu, kuboresha miundombinu ya kujifunza na kufundishia, kuendelea na ujenzi wa jengo la wizara katika mji wa Magufuli kule Mtumba Dodoma, ujenzi wa jengo la ofisi ya mhakiki mali wa hazina ndogo katika mkoa wa Geita, Njombe na Songwe, na kukarabati jengo la wizara lililopo jijini Dar es Salaam, hazina ndogo ya Morogoro, Kigoma pamoja na Ruvuma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa vipaumbele vya taasisi ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni kama ambavyo inaonekana katika aya ya 86 hadi ya 106 katika kitabu changu cha hotuba. Kwa upande wa makadirio ya mapato, Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 wizara inakadiria kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi trilioni 1.05 kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na gawio, kodi za pango, marejesho ya mikopo, michango kutoka katika taasisi na mashirika ya umma, mauzo ya leseni za udalali. Mchanganuo wa maduhuli yaliyokadiriwa inaonekana katika jedwali namba 2 katika kitabu cha hotuba. Kwa upande wa matumizi, Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza kwa ufanisi vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/23, ninawasilisha mbele ya bunge lako tukufu maombi ya kuridhiwa jumla ya shilingi trilioni 14.94 kwa mafungu yote manane ili kugharamia matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 1362.62 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.32 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 85.52 kwa ajili ya fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Kiasi hicho shilingi bilioni 74.59 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 10.93 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa kiasi kilichoombwa kwa kila fungu umeidhinishwa katika jedwali namba 3 katika hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, katika kuhitimisha, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda mshukuru Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, kwa naibu waziri wa fedha na mipango, kwa ushauri na ushirikiano anaoendelea kunipatia katika kusimamia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Aidha, nawashukuru watendaji wote wa wizara na taasisi zake wakiongozwa na Bwana Emmanuel Tutuba, katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali, naibu makatibu wakuu Bi Amina Shaban, Bwana Lawrence Mafuru na Bi Jennifer Omolo kwa ushauri na usimamizi thabiti wa majukumu na kazi za kila siku za wizara na taasisi zake. Vile vile nawashukuru wakuu wa idara, vitengo, wafanyakazi wote wa Wizara ya Fedha na taasisi zake kwa utekelezaji mzuri wa mikakati ya maendeleo, ushauri pamoja na ushirikiano wao mahiri katika kufanikisha majukumu yangu ya kila siku. Asanteni sana na kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali inaendelea na maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Zoezi hili ni muhimu sana kwa nchi ili kupata taarifa na msingi zitakazosaidia katika uandaaji na utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwa taifa letu. Hivyo napenda kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu kuwa tuendelee kuwaelimisha na kuhamasisha wapiga kura wetu na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 2023 2022. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa napenda nikushukuru wewe tena pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha hoja hii mbele yenu na umma wa Watanzania kwa ujumla.
Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara yetu ya Fedha www.mof.go.tz. Na Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya Wizara ya Fedha, hii ni bajeti ya Wizara ya Fedha, bajeti ya serikali. Bajeti ya Mama Samia Suluhu Hassan itakuja tarehe 14 na hiyo ndiyo ambayo itakuwa imebeba matumaini ya Watanzania. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Tutaendelea na utaratibu wetu. Nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Budget, na kwa niaba yake atasoma makamu mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Budget, Mheshimiwa Omar Kigua.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu ya kanuni ya 118(1) na 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na mafungu yaliyoko chini yake kwa mwaka wa fedha 2021/22 na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu 8 yaliyoko chini ya wizara pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2022/23. Makadirio ya mapato ya matumizi ya Ofisi ya Taifa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali yanawasilishwa na kamati hii kwa mujibu wa kifungu cha 9(1)(c) cha Sheria ya Bajeti sura 439 ambacho kinaipa mamlaka ya kamati kuchambua, kushauri na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Spika, Kamati ya Bunge ya Bajeti ilipitia na kuchambua taarifa za Wizara ya Fedha na Mipango zilizojumuisha mafungu 8 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa kuwa ni sharti la kanuni ya 118(4) ya kanuni za kudumu za Bunge, na mafungu hayo ni kama ifuatavyo. Fungu namba 1, deni la serikali. Fungu namba 7, ofisi ya msajili wa hazina. Fungu namba 10, tume ya pamoja ya fedha. Fungu 13, kitengo cha kudhibiti fedha haramu. Fungu 21, hazina. Fungu 22, huduma za mfuko mkuu. Fungu 23, idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Fungu 50, Wizara ya Fedha na Mipango. Fungu 45, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati imegawanyika katika maeneo makuu matatu kama ifuatavyo. 1. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango, mafungu yaliyoko chini yake pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2021/22. 2. Makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2022/23. Na 3. Maoni na mapendekezo ya ujumla ya kamati. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango ina mafungu 8 pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi fungu 45. Jedwali namba 1 inaonyesha mwenendo wa utekelezaji wa bajeti za mafungu 7 yaliyoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Uchambuzi wa mafungu 7. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni 117(2) ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilipokea na kuchambua taarifa za utekelezaji wa bajeti ya mafungu yote 7 ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2021/22. Katika mwaka 2021/22 mafungu 7 ya Wizara ya Fedha na Mipango yaliidhinishiwa na Bunge jumla shilingi trilioni 12.95 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 11.93 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.03 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Aidha, kati ya shilingi trilioni 11.93 za matumizi ya kawaida matumizi ya kawaida ni malipo ya deni la serikali yalikuwa ni shilingi trilioni 8.834 na shilingi trilioni 3.096 zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida pamoja na mshahara kwa idara, vitengo na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Mipango. Aidha, kiasi hicho kilijumuisha michango ya mwajiri kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na stahili za viongozi wakuu wa serikali pamoja na shilingi bilioni 480.72 kwa ajili ya marekebisho ya mishahara ya watumishi wa umma, majaji na viongozi wakuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo zilitengwa jumla shilingi trilioni 1.24 Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 992.22 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 244.11 ni fedha za nje. Jedwali namba 1 hapo chini inaonyesha utekelezaji wa bajeti kwa mafungu 7 ya Wizara ya Fedha na Mipango bila kuhusisha ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kamati ilifanya uchambuzi wa kina wa utekelezaji wa bajeti wa masuala yaliyobainika na masuala yaliyobainika ni kama ifuatavyo. Fungu namba 7, msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2021/22 ofisi ya msajili wa hazina iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 63.39 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.86 zilitengwa kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 10.23 ni kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi na shilingi bilioni 47 ni kwa ajili ya matumizi maalum kama vile kulipa madeni ya mashirika ya umma na taasisi za umma na kurekebisha mashirika yenye matatizo ya mtaji. Kwa upande wa fedha ya maendeleo zilitengwa shilingi bilioni 2.3. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1.3 ni fedha za nje. Hadi kufikia mwezi Aprili, fungu hili lilipokea jumla shilingi bilioni 65.33 sawa na asilimia 103.06. Fedha hizo zimezidi kiwango cha bajeti kutokana na fedha za uhamisho kujumuishwa kwenye bajeti ya fungu husika pamoja na malipo kwenda benki ya Exim China kuhusu kiwanda cha nguo cha Urafiki. Utekelezaji wa matumizi ni kama unavyoonekana kwenye jedwali namba 1. Kamati ina maoni yafuatayo kuhusu utekelezaji wa bajeti ya fungu hili. A. Matumizi maalum. Mheshimiwa Spika, matumizi maalum ni muhimu sana kwa ofisi ya msajili wa hazina kwa sababu ndiyo hutumika kurekebisha mitaji kwa mashirika ya umma yenye changamoto ya mitaji pamoja na kulipa madeni ya serikali iliyorithi kutoka iliyokuwa CHC Consolidated Holding Corporation. Hadi kufikia mwezi Aprili zilikuwa zimetolewa jumla shilingi bilioni 25.4 na kati ya shilingi bilioni 47.0 zilizokuwa zimetengwa ni sawa na asilimia 54.14. Kiasi hicho kilichotengwa, mbali na kwamba kilikuwa ni kidogo ukilinganisha na mahitaji, imesababisha serikali kuendelea kutolipa madeni kikamilifu inayodaiwa na wananchi katika maeneo mbalimbali na kuwezesha taasisi zake kimtaji. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha inawezesha ofisi ya msajili wa hazina kifedha ili iweze kutoa mitaji kwa makampuni na taasisi za umma kama vile Benki ya Kilimo na Benki ya Uwekezaji ili ziweze kutekeleza majukumu yake kamilifu. Kamati inaamini kuiwezesha ofisi hii ni kuongeza mapato ya serikali yasiyotokana na kodi. B. Uhaba wa watumishi. Mheshimiwa Spika, utofauti wa ofisi hii na ofisi ya nyingine za umma ni kwamba ofisi hii inasimamia utekelezaji wa mitaji ya umma na inakusanya marejesho ya mitaji hiyo. Hivyo si sawa ofisi hii kutokuwa na watumishi wa kutosha. Mathalan, kati ya watumishi 185 wanaohitajika, ofisi wana watumishi waliopo ni 145 tu. Hivyo kuna upungufu wa watumishi 40. Hali hii inaathiri utendaji wa kazi ofisi. Kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba ofisi hii inapata watumishi wa kutosha ili itekeleze majukumu yake kikamilifu. Fungu namba 10, Tume ya Taifa ya Fedha Pamoja. Mheshimiwa Spika, pamoja na fedha, Tume ya Fedha ipo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Katika mwaka wa fedha 2021/22 tume ilitengewa shilingi bilioni 2.484 ambapo shilingi bilioni 2.12 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi milioni 716.7 ni kwa ajili ya mishahara. Hadi mwezi Aprili 2022 fungu hili lilikuwa limepokea jumla ya shilingi bilioni 2.26 sawa na asilimia 81.484 ya bajeti yake ya mwaka wa fedha 2021/22. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 632.32 ni mishahara na shilingi bilioni 1.63 ni fedha ya matumizi mengineyo. Kamati ina maoni na ushauri ufuatao katika fungu hili. Mheshimiwa Spika, Tume ya Pamoja ya Fedha imekwisha fanya utafiti kwenye maeneo makuu mawili. Moja ni kuhusu ukusanyaji wa mapato ya Muungano yanayotokana na huduma za mawasiliano ya simu, fedha za bima na kwa kampuni, mashirika yaliyosajiliwa upande mmoja wa Muungano na kufanya biashara katika pande zote mbili za Muungano na uanzishaji wa akaunti jumuifu za fedha.
Kwa kuwa tafiti hizi zimekamilika, kamati inashauri serikali kuzifanyia kazi kikamilifu ili kuondoa kero za muungano zinazojitokeza katika maeneo hayo. Fungu namba 15, 13 kitengo cha kudhibiti fedha haramu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 fungu 13 iliidhinishiwa kutumia jumla shilingi bilioni 3.88 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.48 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi milioni 400 ni fedha za nje kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Aidha, wizara ilifanya uhamisho wa kuongezea fedha hili fungu hili ili kiasi cha shilingi milioni 707.365 na kufanya bajeti ya fungu hili kuwa na jumla shilingi bilioni 4.023. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2021 kitengo kilikuwa kimepokea shilingi bilioni 2.871 sawa na asilimia 71.38 ya bajeti yote ya fungu. Aidha, fungu hili halikupokea fedha yoyote ya maendeleo kutoka nje licha kwamba zilitengwa kiasi cha shilingi milioni 400 fedha za nje. Vile vile fungu hili limepokea kiasi cha shilingi milioni 143.14 fedha za ndani ambazo hazikuwa zimetengwa awali. Kamati ina maoni na mapendekezo yafuatayo kuhusu utekelezaji wa bajeti ya fungu hili. A. Kuanzisha mamlaka ya kudhibiti fedha haramu. Mheshimiwa Spika, ili kitengo hiki kifanye kazi yake kwa ufanisi, kamati inashauri serikali kitengo hiki kipewe hadhi ya kuwa mamlaka kamili kuliko ilivyo sasa, ambapo asilimia 90 ya watumishi wake ni wa kuwazima kutoka mafungu na taasisi nyingine. Fungu namba 21 hazina. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 fungu 21 iliidhinishiwa kiasi cha shilingi trilioni 2.06 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 1.06 zilitengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 699.35 zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Aidha, matumizi ya kawaida ambayo ni shilingi trilioni 1.06 yamegawanywa katika matumizi yafuatayo. Shilingi bilioni 419.39 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa idara na vitengo vya hazina. Shilingi bilioni 209.98 ilikuwa ni kwa ajili ya marekebisho ya mishahara kwa watumishi wa umma, na shilingi bilioni 644.2 ni kwa ajili ya matumizi maalum ya kitaifa na mahitaji ya dharura yanayojitokeza katika mafungu mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mpango na wa bajeti ya serikali. Kwa upande wa maendeleo, kati ya shilingi bilioni 999.345 zilizotengwa, shilingi bilioni 975.01 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 24.33 ni fedha za nje. Aidha, Wizara ya Fedha ilifanya uhamisho wa kiasi cha shilingi bilioni 392.926 kwa ajili ya marekebisho ya mishahara na kupandisha vyeo watumishi kutoka katika fungu hili na kufanya fungu hili kuwa na bajeti ya shilingi trilioni 1.904. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 fungu 21 limepokea jumla shilingi bilioni 904 bilioni 904.339 sawa na asilimia 47.47 ya makadirio ya shilingi trilioni 1.904. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 175.484 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 305.902 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Kwa upande wa fedha za maendeleo zilizopokelewa, jumla shilingi bilioni 422.64 ni shilingi bilioni 422.64. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 181.593 ndani na shilingi bilioni 241.05. Jedwali namba 1 inaonyesha mwenendo wa utekelezaji wa bajeti. Pamoja na mwenendo huo, uchambuzi wa kamati umebaini masuala mbalimbali na kamati inashauri ifuatavyo. A. Changamoto za watumishi katika taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini Mamlaka ya Mapato Tanzania inahitaji jumla ya watumishi 8374. Watumishi waliopo ni 6055, sawa na upungufu wa watumishi 2319. Kamati inaishauri serikali kuangalia Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa jicho la pekee kwa sababu hapo ndipo mapato yanapokusanywa na kutumika maeneo mengine. Aidha, kamati inatambua juhudi ambazo serikali imeendelea kuzichukua za kuongeza watumishi sehemu ambazo imekusanya mapato kama ilivyofanya Mamlaka ya Mapato kwa kuajiri watumishi takriban 2000. B. Uanzishaji wa mfuko wa dharura Contingency Fund. Mheshimiwa Spika, mfuko wa dharura umeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 140 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa mwaka 1977.
Aidha, ibara hiyo inatoa fursa kwa Bunge kutunga sheria ya uanzishwaji wa mfuko huo. Bunge lilitekeleza majukumu yake likatunga sheria ya bajeti sura 439 na katika kifungu cha 35 hadi 38 kinaweka utaratibu wa vyanzo vya mapato vya mfuko na namna ya kutumia. Hivi sasa fedha za dharura zimekuwa zikitengwa kupitia fungu 21 na hivyo matumizi yake hayafuati sheria ya bajeti kwa sababu sio mfuko. Kamati inaitaka serikali kuanzisha mara moja mfuko huo ili utusaidie tunapokuwa na dharura kama vile ugonjwa wa Uviko 19 na maafa pamoja na hili linalotukabili sasa la upandaji wa bei za mafuta. Che, kuimarisha kitengo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kuishauri serikali kuimarisha kitengo hichi kwa kukiongezea bajeti ili kiweze kutekeleza majukumu yake kama ilivyokusudiwa, pamoja na kuanzisha mfuko wa kusaidia kuandaa kuendeleza miradi ya PPP, yani PPP Facilitation Fund. Fungu namba 22, deni la serikali. Mheshimiwa Spika, fungu 22 katika mwaka wa fedha 21/22 liliidhinishiwa kutumiwa kiasi cha shilingi trilioni 10.67. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 9.275 ni kwa ajili ya mishahara ya maafisa wa umma wanaolipwa kupitia fungu 22. Shilingi trilioni 4.90 ni kwa ajili ya malipo ya deni la ndani na shilingi trilioni 3.931 ni kwa ajili ya deni la nje na shilingi trilioni 1.829 ni kwa ajili ya huduma za mfuko mkuu. Aidha, Wizara ya Fedha ilifanya uhamisho wa kiasi cha shilingi bilioni 3.36 kutoka katika fungu hili kwenda fungu 23 idara ya mhasibu mkuu wa serikali na kufanya fungu hili kuwa na bajeti ya shilingi trilioni 10.669. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2022 jumla ya shilingi trilioni 8.76 zilitolewa ikiwa ni asilimia 82.03 ya bajeti. Mchanganuo wa matumizi ni kama ifuatavyo. Shilingi bilioni 7.97 ni mishahara ya maafisa wa umma wanaolipiwa fungu kupitia fungu hili. Shilingi trilioni 8.75 ni kwa ajili ya malipo ya deni la serikali pamoja na michango ya mwajiri kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, bima ya afya, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na malipo ya pensheni kwa wastaafu wanaolipwa na hazina. Mheshimiwa Spika, kamati ina ushauri ufuatao kuhusiana na malipo ya deni la serikali. A. Maombi ya kuahirisha ulipaji wa deni, debt suspension. Mheshimiwa Spika, hivi sasa serikali yetu iko kwenye mazungumzo na nchi wanachama wa Paris Club na wasio wanachama non Paris, pamoja na zile zilizotukopesha kwa njia bilateral ili kuangalia uwezekano wa kuahirisha ulipaji wa madeni. Jambo hili lina mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni hatua hii itatoa ahueni kwenye budget physical space ya kufanya miradi mingine kutokana na ahirisho hilo. Lakini upande mwingine ambao ni lazima uangaliwe ni muda utakapofika wa kulipa, lazima mapato yao yawe na uwezo wa kubeba madeni yaliyoiva wakati huo na yaahirishwa. Hivyo basi lazima serikali ifanye tathmini ya kina na kuangalia endapo mapato yataweza kubeba mzigo huo kabla ya kuomba ahirisho. Vile vile serikali itafute namna ambayo itasaidia kuongeza mapato ya fedha za kigeni ili kufanya deni la serikali kuendelea kuwa himilivu, mfano kutumia vyanzo bunifu vya fedha kama vile infrastructure bond, mfuko wa mazingira kupitia carbon credit. Fungu namba 23, idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 idara ya mhasibu mkuu wa serikali iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 48.189. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.67 ni fedha za maendeleo, shilingi bilioni 44.5 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Aidha, fungu hili liliongezewa kiasi cha shilingi bilioni 3.6 kutoka fungu 22 deni la serikali na kufanya fungu hili kuwa na jumla ya bajeti ya shilingi bilioni 51.789. Hadi mwezi Aprili 2022 jumla shilingi bilioni 41.526 zimetolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo sawa na asilimia 86.1 ya bajeti ya mwaka.
Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 5.07 ni kwa ajili ya mshahara, shilingi bilioni 33.334 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 3.122 ni kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Mchanganuo wa utekelezaji wa bajeti kwa fungu hili ni kama inavyoonekana katika jedwali la namba 1. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba fungu hili lina ofisi za mikoa yote ya Tanzania bara, lakini ndio fungu ambalo lina bajeti ndogo ukilinganisha na majukumu yake. Fungu hili lina majukumu makubwa yafuatayo: usimamizi wa sheria za fedha umma sura 348, kuandaa miongozo ya uhasibu wa akaunti manyo, nyaraka za uhasibu wa akaunti circulars na nyaraka za hazina treasury circulars, kutathmini utekelezaji wake katika uhasibu na mapato, matumizi na mali za serikali na kuratibu maboresho ya sheria za fedha za umma sura 348 na kanuni zake. Kushauri na kutoa ufafanuzi kwa kamati za kudumu za Bunge ya hesabu za serikali kwa maana PAC na kamati ya kudumu ya Bunge ya serikali za mitaa LAC kuhusiana na masuala mbalimbali ya usimamizi wa fedha za umma pamoja na kulipa kiinua mgongo cha pensheni kwa wastaafu wanaolipwa kupitia hazina. Mheshimiwa Spika, katika kutimiza azma hiyo, baada ya majadiliano baina ya kamati na serikali, ilibainika kwamba fungu hili lina mahitaji makubwa ya kufanya mafunzo kwa halmashauri zote nchini kuhusiana na mifumo mbalimbali ya kiuhasibu. Hivyo kamati iliagiza Wizara ya Fedha na Mipango kupunguza kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka kwenye fungu la fungu 21 ili liende kuwezesha utolewaji wa mafunzo na utekelezaji wa majukumu ya fungu hili. Wizara ilikubali na fedha hizo zilihamishiwa kutoka fungu la 21 kwenda 23. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mifumo mingi ya serikali imekuwa ikijengwa na vijana wa Kitanzania, ni jambo la kupongeza. Hata hivyo, kamati inaendelea kuishauri serikali kuendelea kuwekeza kwenye mifumo na kuhakikisha mifumo hiyo inasomana. Fungu namba 50, Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 fungu 50 iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 98.741 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 78.50 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na kwa ajili ya taasisi zilizo chini yake, chini ya fungu 50, na shilingi bilioni 20.21 ni kwa ajili ya mradi wa maendeleo. Aidha, wizara ilifanya uhamisho wa fedha na kuiongezea fungu hili kiasi cha shilingi bilioni 10.333 na kufanya fungu hili kuwa na bajeti ya shilingi bilioni 109.084. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2022 fedha zilizokuwa zimepokelewa ni shilingi bilioni 83.887 sawa na asilimia 76.93 ya makadirio ya fedha 2021. Kati ya kiasi hicho kilichopokelewa shilingi bilioni 35.559 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 37.92 ni fedha za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 3.56 ni fedha za nje na shilingi bilioni 6.08 ni fedha za ndani za maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti ya fungu hili na kwa kulinganisha na majukumu ya fungu hili na ina maoni na mapendekezo yafuatayo. A. Idara ya mkaguzi mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, kuna haja ya kufanya mabadiliko ya sheria ya ukaguzi wa umma ili kuleta tija kwenye kitengo cha ukaguzi wa ndani. Changamoto zilizosababishwa na sheria hii ni hivi sasa ni kama ifuatavyo. A. Kitengo cha ukaguzi wa ndani kinawasilisha taarifa yake kwenye kamati ya ukaguzi ambayo ina wajumbe watano, watatu kutoka taasisi husika na wawili kutoka nje, ambao wote wanateuliwa na afisa masuhuli wa fungu husika. Taratibu za kimataifa zinahitaji walau watatu kutoka nje ya fungu au taasisi husika. Na mbili, kitengo cha ukaguzi wa ndani kiko chini ya afisa masuhuli na kinapata bajeti chini ya fungu husika, hivyo inaondoa uhuru wa ukaguzi. Na tatu, kitengo kushindwa kufanya ukaguzi stahiki kutokana na kuwa na mifumo hafifu. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza kwamba kwanza, kufanya marekebisho kwenye sheria ya ukaguzi ili wakaguzi wa ndani wawajibike kwa mkaguzi mkuu wa ndani na kamati ya ukaguzi na mkaguzi mkuu wa ndani na kamati ya ukaguzi wa wajumbe wabadilishwe watatu watoke nje, wawili watoke ndani. Endapo itatokea kwamba kamati haijakubaliana na majibu ya management, mkaguzi wa ndani aruhusiwe kuwasilisha taarifa yake kwa mkaguzi mkuu wa ndani moja kwa moja kwa hatua zaidi. Aidha, inashauriwa kwamba idara ya mkaguzi mkuu wa ndani iwe na fungu lake peke yake ili iwe na uhuru wa kukagua na kutoa maoni. B. Idara ya usimamizi wa mali za serikali. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto kubwa katika uuzaji wa mali za serikali ambazo ama zimechakaa au serikali inahitaji kuziuza kwa sababu mbalimbali. Ofisi za umma Maeneo mengi nchini zina mali za umma ambazo hazitumiki, lakini imekuwa ni vigumu ama kuziuza au kuziharibu. Matokeo yake ofisi za umma zimekuwa kama maeneo ya maegesho ya magari machakavu, samani na vifaa vyote vya tehama. Changamoto hii ni kubeba zaidi, changamoto hii ni kubwa zaidi kwa balozi zetu ambazo haziwezi ama kuharibu au kuuza mali ambazo hazitumiki mpaka wataalamu kutoka idara hii watakapothibitisha. Jambo la kushangaza ni pale ambapo wakati mwingine gharama inayotumika kuhakiki mali hizo chakavu ni kubwa kuliko thamani ya mali zinazohakiwa. Hivyo kuna haja serikali kupitia upya sheria na utaratibu wake wa kuuza na kuharibu mali chakavu ili ufanyike kwa ufanisi na kwa gharama ndogo. Che, idara ya usimamizi wa mifumo ya serikali. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba serikali inaendelea kuhusisha mifumo yake ili kuondoa changamoto za kupanga na kutumia fedha za umma, bado kwa kiasi kikubwa mifumo hii haijawa na ufanisi unaotarajiwa kutokana na kutofungamanishwa na mifumo mingine na kukosekana kwa mitandao ya uhakika. Kamati inatambua juhudi za serikali katika kufungamanisha mifumo hii. Hata hivyo, suala hili limekuwa linatekelezwa polepole. Hivyo ni vyema serikali ikaongeza kasi katika kuhusisha mifumo yake ili somane na ifanye kazi kwa ufanisi. Uchambuzi wa kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, jukumu la kujadili kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Serikali pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo inatekelezwa na kamati ya bajeti kwa mujibu wa kifungu cha 9(1) kipengele cha che ya sheria ya bajeti sura 439. Katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ya bajeti ilikutana na waziri wa fedha na mipango pamoja na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kufanya mashauriano kuhusu utekelezaji na makadirio ya mapato ya matumizi ya fungu hili. Mwenendo wa utolewaji wa fedha fungu 45. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2021/22 ilitengewa shilingi bilioni 80.09. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 13 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 54.84 zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Shilingi bilioni 11.91 zilikuwa ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi mwezi Aprili fungu hilo lilikuwa limepokea jumla ya shilingi bilioni 61.03 sawa na asilimia 76.19 ya bajeti. Mchanganuo na utolewaji wa fedha ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 2 hapo chini. Masuala ya msingi yaliyobainika katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika majadiliano masuala yafuatayo yalibainika ambayo kamati iliyatolea maelekezo kwa serikali. Moja, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ina changamoto za watumishi na hivyo kuathiri utendaji wake. Mbili, ujenzi wa ofisi ya CAG mikoani ili kuondoa ukaguzi wa ofisi ya mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutoka kwenye majengo ya wakaguliwa unaoendelea kusuasua.
Dakika 3, malizia.
Mheshimiwa Spika, maoni ya mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kupitia utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali kwa mwaka wa fedha 21/22 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu husika kwa mwaka 2022/23, kamati inapenda kutoa maoni na mapendekezo ya jumla kama ifuatavyo. Kuanzishwa kwa fungu jipya namba 1 ya deni la serikali. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, naomba kuwasilisha pongezi za dhati kwa serikali kwa kukubali kuanzisha fungu jipya litakalokuwa linahusika na ulipaji wa deni la serikali tu. Hatua hiyo itaondoa mkanganyiko uliokuwepo na wa kujumlisha madeni ya serikali na huduma za mfuko wa serikali. Utekelezaji wa miradi kwa njia ya ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma. Mheshimiwa Spika, kamati kama kuna haja ya njia nzuri ya urahisi kujenga miundombinu ya mawasiliano, huduma, usafiri na usafirishaji ni kwa kutumia njia ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Pamoja na uwepo wa sheria ya tangu mwaka 2010, njia hii haijaweza kulinufaisha taifa kwa zaidi ya miaka 12.
Utendaji wa kazi wa kikosi kazi cha mabadiliko ya kodi and Task Force on Tax Reform. Mheshimiwa Spika, kikosi kazi cha mabadiliko ya kodi kimeanzishwa kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni ya sheria ya bajeti na majukumu yake yamebainishwa katika sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kwamba taarifa yote ya kamati ingie katika Hansard. Niende kwenye hitimisho. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kushukuru wewe Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuendelea kuliongoza vyema bunge hili la bajeti. Aidha nimshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango kwa ushirikiano wao kwa kamati wakati wote wa kuchambua utekelezaji wa bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/22. Vile vile nimshukuru Katibu Mkuu ndugu Emmanuel Tutuba, manaibu katibu wakuu pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa ushirikiano wao. Kamati inatambua mchango wa wakuu wa taasisi na idara zote zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango katika kujadili, kuchambua na kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee kabisa napenda kumshukuru mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere kwa ushirikiano wake na ufafanuzi aliotoa kwa kamati katika kipindi chote cha kujadili na utekelezaji wa majukumu ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022. Mheshimiwa Spika, mwisho kwa umuhimu, naomba kuwapongeza wajumbe wa kamati kwa umahiri, umakini na ushirikiano wao walionipatia wakati wote wa kupitia na kuchambua bajeti ya wizara hii na hatimaye kukamilisha kwa taarifa hii. Naomba majina yote ya wajumbe yaingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge Bi Nanelwa Mwihambi NDC kwa kuwezesha kamati katika kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Kamati inatambua na kuenzi mchango wa sekretarieti ya kamati ya bajeti ikiongoza mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe kwa kuipatia ushauri na kitaalamu kamati hadi kukamilika kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango yanayojumuisha mafungu 8 yaliyo chini yake pamoja na fungu 45 ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2022/23 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante sana waheshimiwa wabunge, tutaanza uchangiaji. Tunakushukuru sana makamu mwenyekiti kwa kuwasilisha maoni ya waheshimiwa wabunge wanakamati ya bajeti.